Tume la shirika jipya la kiraia kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini ilikutana Ijumaa hii tarehe 4 Julai mwaka wa 2025 na mkuu wa kituo cha Regideso kwenye kata la Nyamianda. Lengo ilikuwa ni kuelewa sababu za ukosefu wa maji safi mjini Uvira na kubadilishana mawazo kuhusu njia za kutatua tatizo hili. Pointi nyingi zilijadiliwa wakati wa mazungumzo hayo. Katika majadiliano na kiongozi wa Regideso, sababu za ukosefu wa maji, mchango wa Regideso katika kupambana na kipindupindu, lakini pia matumizi ya mafuta yaliyotolewa na mashirika za kiutu kwa ajili ya kuendesha uendeshaji wa mifumo ya usambazaji wa maji. Pointi nyingi ni ile shirika la raia inaita kulipishwa hela nyingi kwa matumizi ya maji. Tume hii pia ilionyesha shida ya kijiji cha Kala katika kundi ambako mwakilishi pia alizungumzia swala la kijiji cha Kala na Pakagando ambapo maji safi hayapatikani. Kiongozi wa kituo hichi cha Regideso aliwahi kukutana na raia kupitisha shirika la kiraia kutimiza malipo yao ya kupitisha malipo yao ya maji ambayo anataja sharti muhimu ili kuboresha huduma. Msafiri Usimbana Venas, kiongozi wa kituo cha Regideso, anaeleza haya.
Umeme ni mdogo sana. Wenzetu wa SNEL nao sio matatizo, nao sio kutaka kwao, wana matatizo sababu ile centrale ambayo tunaitumia kutoka Bukavu, ambayo umeme wake unatumiwa Uvira, unatumiwa Goma, unatumiwa Rwanda, unatumiwa Bujumbura Burundi, unatumiwa hapa Uvira. Hiyo centrale imekuwa pale kuanzia mwaka wa 1958, mwaka 1958 au 1958, na vile vyombo haviyakarabatiwa valete vipya. Ndio matatizo ya wenzetu. Hivyo vinaomba sasa leta yetu, guvernema yetu, wakubwa wa nchi wawaze kama hiyo centrale ya Bukavu ilitiliwa, watu walikuwa wachache. Leo watu Goma wameongezeka, Bukavu wameongezeka, Rwanda wameongezeka, Bujumbura wameongezeka na Uvira tumeongezeka. Hivyo hiyo centrale imepitwa na wakati. Hiyo sasa guvernema angalie kisi ya kurahisisha hivyo. Kuhusu Kawizi, sababu watu wa Kawizi nao ni watu wako mteritwari ya Uvira, nao kule nako kuna kipindupindu, ingefana wapate maji safi. Niliwaambia kama ule mrija wenyewe unatoa maji kutoka Uvira hadi Kiliba hautakiwe kutobolewa eko. Ukiutoboa utakuja haribu mashine zenye ziko Uvira, utaharibu mashine zenye ziko Kiliba. Ndio maana ili watu wa Kawizi wapate maji inabidi mpaka mirija yao itoke swati natoka Kiliba hadi Kawizi, au toke Uvira pale Kala, hapo Kala kwenye maji chafikia mpaka ifike kule. Ndio matatizo ya Kawizi. Tukawaambia hivi waandikie ma ONG tofauti tofauti ili waweze kuwasaidia kupata mirija. Wakishaipata wafike kwa Regideso, tawasaidia kutumika ili maji awe Kawizi. Ati wanapata faktari nyingi. Utamkutana yule mtu amekuja ana watu wengi zaidi ya watu jamaa familia 10 zinateka kwake. Hata awambia kama anatekesha maji, kina sema tu hamwezi ona, bali tumia 80 mili. 80 mili sasa wewe na wewe wasiti vile sio unasikia, unasema hata mtu anaweza kuwa 80 mili. Kumbe hapana, ana watu wengi anashotesha na ana konteri imeandika. Tukaambia wenzetu wa University vile kama walikuja walifanya tour na watu wetu kupita kwa makonteri wakakutana vile tunaandika biko sahihi. Kwa hiyo tukawaambia waambie watu wanapokuja kuomba maji, mtu anakuja mwenyewe kwenye ofisi yetu. Na kwa hiyo kama ana matatizo, kama kuna mambo anaona kama haendeki vizuri, kama anajua kama huenda hapa wamemwendea au pale wamemuonea, aje ofisini, ofisini iko wazi.
Mratibu makamu ausikae na kazi kwa shirika jipya la kiraia ametaja kuridhishwa na majibu ya kiongozi wa kituo cha Regideso Uvira. Hata hivyo, Fredi Mudeba anaiomba Regideso itimize mahitaji ya raia kwa kuwapa maji safi kabla ya kudai malipo ya kawaida. Tumsikilize Fredi Mudeba.
C'est vrai, ile ya facturation alisema que waabonnés wa mingi kuko mwenye iko abonné mais iko na sous abonné 20, 30. Mais wakati mene ile facture inatoka 20 000 francs congolais, 10 000 francs congolais, anasema no, pesa ni nyingi. Donc tuko na ile jukumu aussi ya kuendelea kusensibiliser raia mwa ile sens, parce que abonnement inakwaga ni kitu yenye iko individuel, haiko collectif. Wakati menosha tia watu kama 20, 30, na waza que plus que unatia unaongeza watu, c'est plus que aussi charge inafanya nini, charge inaongezeka. Tukamwambia aussi chef de centre ya kwamba aheshimu kanuni za nchi, parce que tunajua kwamba un mètre cube iko presque donc 800 francs congolais. Donc waendelee kuheshimu kanuni za nchi parce que tarification ni kitu kenye kiko national, et d'ailleurs naye ameisoulever na waza ile question tutaendelea kuifuatilia pour que kuangalia ensemble tunaweza kupata solution, parce que raia aussi nalia par rapport na facturation. Na recommandation ya mwisho tunaambia raia ya Uvira ya kwamba, na tunamwambia tunamféliciter kwa ile, ndio maana tunamwambia que la communication inapashwa ikuwe permanente, na tunaambia raia ya Uvira ya kwamba hii hatutaishia hapa. C'est vrai, nous allons restituer, mais tulimwahidi ya kwamba tutaorganiser une grande activité yenye itakuwa débat public, yenye tutamuinviter, tutainviter délégué wa zone de santé, tutainviter na wengine wafadhili ambao wanatumika katika hali ya kupiganisha kipindupindu, épidémie ya choléra, pour que tujue ensemble nini tunaweza kufanya.
Kikao hiki kimechukuliwa kwa thamani na pande zote mbili, lakini unaonyesha dharura ya kuboresha huduma ya maji safi Uvira, eneo ambalo linakabiliwa mara kwa mara na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Kazi tano za sanaa zilizotengenezwa na wanafunzi kwa kutumia taka za plastiki zimepata tuzo kutoka kwa shirika la Initiative de Jeunes Filles en Action IJFA kwa ufupi, asubuhi ya hii siku ya tano. Hayo yalifanyika wakati wa kikao cha kufunga kampeni ya kupambana na taka za plastiki katika muji wa Uvira uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa hotel Shalom Pakimanga. Miongoni mwa kazi zilizoshinda na kuchaguliwa na jopo la majani ni pamoja na gibecière ama aina ya sakoshi, tapis ya kupunguza miguu mulangoni, sakoshi ndogo ya akina mama ama plumier, maua ya mapambo na chungu cha maua, vyote vikitengenezwa kwa kutumia taka za plastiki. Sakoshi la mwanafunzi Keve Papi wa shule la msingi Ezio Meloni ya Kilomoni ilishinda nafasi ya kwanza ikifuatiwa na tapis ya miguu ya mwanafunzi Naomi Aziza. Shughuli hizo zilifanyika mbele ya viongozi mbalimbali wa taasisi za serikali za mjini Uvira, viongozi wa elimu, wawakilishi wa kamati za wazazi pamoja na wanafunzi ambao kazi zao zilichaguliwa. Kwa mujibu wa kiongozi wa mradi huu kutoka shirika la IJFA, kampeni ilianza mwezi Juni kama lengo la kuhamasisha jamii kupambana na uchafuzi wa mazingira unaotokana na plastiki katika mji wa Uvira. Binti Bakari Olga anaeleza kwa kifupi kuhusu mradi huu.
Kabla ya IJEFA kuona kama mji wa Uvira unaingiliwa na unasongwa na mabuchafu ya plastiki, na ile inaleta madhara mabaya ndani ya afya, ndani ya environnement yetu, na ndio maana tukaona tuweke hii kampanye mumuji wetu wa Uvira, tupambane pamoja kwa kuepuka hivi vitu vya uchafu wote wa plastiki, kila kinachoitwa plastiki tukipige vita mwa hii mji wetu wa Uvira. Na ndio maana tulianza kampeni yetu, ilianza tangu le 1er juin, tarehe 1 mwezi wa 6, na mpaka leo tunafikia mwisho, tunafanya clôture. Tulienda kuma masomo, tulifika ku epe Ezio Kilomoni, tulienda ku epe Munaniha, tulifika ku Centre Stefano Amadu, Kinaga, SOS na Les Anges na Kalungwe. Sasa tulikamata zile mafasi kwa sababu Kutokea Kilomoni mpaka Kalungwe, tuliona kama Kilomoni njo fasi yenye vinywaji vya plastiki vinatoka kutoka, vinapitia kwa kutoka Burundi na vinafika hapa Kalungwe, vinafikaka na mabato vinatoka Tanzania. Ile ni ngambo ya kutoka Tanzania, ndio maana tulikamata ile Kalungwe. Na hapa katikati tulikamata hizi masomo za katikati kwa sababu ndipo fasi ambazo zinatumikishwa, zinakunyiwa zile vinywaji vinakunywa ni hapa hapa katikati ya muji. Ndio maana tulisible ile masomo juu itusaidie kupiga vita kuanzia Kalungwe mpaka Kilomoni, tutasaidiana kupiga vita hivi vitu vyote vya plastiki.
Utajua kwamba katika kikao hiki cha shirika la IJFA iliwasilisha pendekezo la mradi wa kupiganisha takataka za plastiki mbele ya viongozi waliokuwepo ukumbini. Kitu hapa Uvira ni kwamba milio ya risasi iliyosikika mchana wa siku ya 5 Julai 4 Pakala wilayani Kagando ilipigwa na askari polisi ili kusambaratisha kundi zilizokuwa zikigombana. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu, yote yalianzishwa pale ambapo mkuu wa wilaya hiyo ya Kagando aliposubutu kumtawaza kapita mpya wa kijiji cha Rutemba anayezaniwa kuwa sio wa jamaa la utawala. Mengi kuhusu swala hili mtayapata katika taarifa yetu ya asubuhi kesho. Moto mkali umelipuka usiku wa siku ya 4 kuamkia siku ya 5 tarehe 5 Julai ndani ya kata la Nyakaliba mtaani Kadutu pa Bukavu, ukisababisha madhara makali kiutu pia kuteketeza vitu. Kwa mujibu wa kiongozi wa kata hilo, nyumba 39 ndizo zimeteketea kwa miali ya moto huu, tukio ambalo limempelekea mtoto mmoja wa umri wa miaka 7 kupoteza maisha yake, wakati watu wengine 572 kutoka jamaa 117 wabaki hivyo bila makazi yoyote. Chanzo cha moto huo bado kujulikana. Baadhi ya duru za mahali zaonyesha kwamba kufungwa vibaya kwa umeme ndicho chanzo cha mkasa huo. Nyumba nyingi zilizoathirika ni zile za kujengwa kwa mbao, jambo lililosababisha kutawanyika kwa moto. Wakuu viongozi watoa wito kwa raia kushirikiana na kuomba serikali ya jimbo kuleta msaada haraka wakati wa mkasa, pia wakitoa wito kwa mashirika za kiutu kuwahudumia waathirika haswa kwa chakula, mavazi, mahema na pia kwa matunzo.
Radio Le Messager du Peuple, habari mpya ya kila siku.
Tukigusia habari za taifa ni kwamba umoja wa wabunge wa taifa wateule wa Uvira wanajigamba kuanzisha kazi za ujenzi wa barabara ya taifa namba 30 RN30 katika mji wa Uvira masaa 48 baada ya mkutano wao ambao umefanyika kati yao na waziri wa miundombinu Alexis Gisaro Muvunyi ambaye pia ni mteule kutoka hapa Uvira. Katika madai yao ambao wameyatangaza hii siku ya 5, wabunge waliweza kushukuru uzoefu wa serikali ambayo imejibu kwa madai yao, wakionyesha kwamba kumekuweko na kusonga mbele katika matunda ambayo wameweza kuyaanzisha. Umoja huo pia wataja kuwa kazi za kukarabati barabara ya taifa namba 5 RN5 zitaanzishwa hivi karibuni. Kwa mujibu wa wabunge hao, waziri Alexis Gisaro yeye ndiye ameweza kuwapa uhakika kwa ajili ya kuanzishwa mara tena kwa kazi hizo. Hebu tumsikilize mbunge wa taifa Justin Bitakwira ambaye alikuwa akiongoza kundi hilo la wabunge wa taifa wateule wa mjini Uvira.
Tuna omba radhi kwani sauti hiyo haiko tayari, lakini mmeifuata katika lugha ya Kifaransa. Barabara ya taifa namba 30 na barabara ya taifa namba 5 imekuwa ni maeneo muhimu sana katika hali ya kibiashara na pia kusaidia katika matembezi kutoka katika jimbo la Kivu ya Kusini na pia kuwapokea watu kutoka maeneo mbalimbali. Kuanzisha kwa kazi hizo kutaweza kuleta matumaini katika makabila yanayoishi hapa mjini Uvira kama vile kushinda vile walivyokuwa tayari wamevunjika moyo kwa sababu ya kusimamishwa kwa kazi hizo.
Radio Le Messager du Peuple, habari mpya ya kila siku.
Hatimaye serikali ya DRC hakikisha mara tena siku ya 4 ya tarehe 3 Julai uamuzi wake wa kuendelea na majadiliano katika mfumo wa Doha ambayo yamepangiliwa na wapiganaji wa AFC M23 Kinshasa, ama serikali ya Kinshasa yataja hivyo kwa sauti ya waziri wake wa serikali ya usikaye na mambo ya nje Therese Kayikwamba wakati wa hotuba yake fupi na mwenziwa wa mawasiliano, hotuba ambayo iliendeshwa hii siku ya 4 mjini Kinshasa, mji mkuu wa DRC. Akihojiwa kuhusu shuruti 8 zilizotajwa zilizopangwa mipango ya amani zilizotolewa na waasi wa AFC M23 ili kufikiria amani ya kudumu na serikali, kiongozi huyo wa kidiplomasia ya Kongo alihakikisha kwamba madai yote kama vile kujulikana kwa kundi, kuachiliwa huru kwa baadhi ya wafungwa na kuingizwa jeshini kwa wapiganaji katika jeshi la taifa yatazungumziwa wakati wa mahojiano ya huko Doha ambayo yataanzishwa siku za usoni.